Serikali imeshauriwa kuunda mamlaka moja ya uwakala wa meli hapa nchini kama ilivyokuwa shirika la uwakala wa meli Tanzania NASACO ili kudhibiti ufisadi kuhusiana na makontena unaofanyika katika bandari ya Dar es Salaam.
Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Jumuiya ya Mabaharia Tanzania katika mkutano wake na waandishi wa habari uliolenga kupasha habari umma kuhusu utayari wa mabaharia wa Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye meli na vyombo vya kutafuta na uchimbaji, uzalishaji na usambazaji wa mafuta na gesi baharini na nchi kavu. Aidha, Jumuiya ya Mabaharia Tanzania JMT imempongeza juhudi zinazofanywa na Rais John Pombe Magufuli katika kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam na kuziba mianya ya wizi kupitia ukwepaji wa kodi, ambapo imesisitiza idadi kubwa ya mawakala wa bandari inarahisisha zaidi wizi kuliko ilivyokuwa zamani wakati wa NASACO.
Kwa hiyo sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba anapambana na ufisadi kule bandarini, lakini bila kuondoa ule mfumo, na ndio maana unakuta kila siku kukicha tunasikia leo amekamata makontena fulani, mara magari 2000 kila siku, kwa maana system bado ipo.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa heshima na taadhima serikali ifikirie kabisa, haswa rais, kurudisha NASACO. Usiporudisha NASACO haya mambo yataendelea tu hivyo hivyo.
Katika hatua nyingine, jumuiya hiyo ya mabaharia imeomba serikali kuwatumia zaidi mabaharia wa hapa nchini katika shughuli zote za meli, kwani wao wana uwezo na utaalamu unaohitajika katika kufanya kazi zote zinazohusiana na meli.
Inasikitisha kwamba tangu tumeanza kupiga kelele hadi leo hii bado wageni wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kutandika vitanda, wanaendelea kupanga meza melini, wanaendelea kwenye yale marigi yale ya nchi kavu, wanakata mpaka majani sehemu zao zile.
Victoria Robert, Channel 10.